Kichefuchefu. Hivi we ni mwanamke gani usiyekuwa na huruma kwa mwanamke mwenzio?
Tofauti na kumfuatilia Brandi, kuna kazi nyingine umepata?
Ninachokijua Kapipi sio muuaji na hana roho ya uuaji, ila wewe ndo muuaji. Sumaiya amekufa kwa mkono wako ama kwa magonjwa yake?
Mimi ni muuaji? Toka lini? Asia, umevuka mipaka.
Sumaiya kabeba mimba miezi 3, haijawahi kumsumbua hata siku moja. Leo hii eti mimba imemuua. Niambie, Sumaiya kakukosea nini?
We bado ni mtoto mdogo sana. Mimba hata ikae miezi 9, ikiamua kuchenji na chenji tu. Mimi na undugu na Sumaiya? Au Sumaiya kwangu mimi nani? Sina urafiki naye, sina ujamaa na yeye. Mimi ni muue wa nini? Anisaidie nini? Jibu unalo. Kafa kwa malazi yake, sio kwa mikono yangu mimi.
Ndo niambie, umemuua mke wa Kapipi ili ufaidike nini? Unataka nafasi yake? Je, unatoa kafara? Unataka nini?
Binadamu bwana, hata hawabebeki. Mtu akae kimya kosa, aongee kosa. Sijawahi kuzungumza hata kwa mtu hata mmoja, lakini wewe kazi yako kunifuatilia tu. Asia, punguza kunifuatilia mimi. Fata mambo yako.
We ni mwanamke mwenzetu, unapaswa kuwa na roho ya mama, yaani huruma. Huyu Sumaiya uliomuua, ishia hapa hapa, uwa mmoja, usiendelee.
Kama nimemuua Sumaiya, polisi unapafahamu, nenda kashtaki.
Hakuna ushindi wa kifo, kwa maana safari ni moja. Usipokufa leo, utakufa kesho. Damu ya Sumaiya haitakuacha salama, na ndiyo itakayokuumbua.
Ina maana unisikia au?
Samahani kaka, sikukusikia.
Labda nikuulize kitu. Wewe unadharau, una kiburi, unapuuza. Kwa nini hutaki kufuata oda yangu? Maana tumekubaliana ndani ya masaa 24, lakini sasa inazidi zaidi ya siku 3. Unajua kama anayeumwa ni mama yangu mzazi?
Kaka, nakuona mkali, afu sijakuelewa ni kitu gani unachozungumzia.
Asia, unafahamu kama anayeumwa ni mama yangu mzazi?
Ni kweli mamako yupo hospitali, ila kuna mambo yangu naweka sawa. Nikishamaliza nitaenda kumuona mamako.
Kuna mambo yako naweka sawa. Kwa mambo yako yaweke sawa, afya ya mama yangu iweke vibaya, si ndio maana yake? Hivi ni kitu gani cha muhimu hapo kati ya mambo yako Na afya ya mama yangu, kipi cha muhimu hapo katikati ya hiyo vitu viwili? Eh? Haina haja ya kumfuata hospitali. Mimi nitamfuata mwenyewe kwa niaba yako wewe. Ninachokitaka mgomboe mama yangu. Kile ulichokifanya au ule mtego leo utega, utegue mama yangu apone. Mimi nitamfuata. Haina haja ya kwenda wewe hospitali. Usipate shida, malaika. Si ndio?
Kapipi, mimi sijamloga mama yako.
We, si hapo hapo. Shut up, funga mdomo, kopo lako hili. Tusirudi nyuma. Kilichopo tuendelee mbele. Umeelewa? Hizi mambo za ulimloga, hujamloga, mimi nahitaji umgomboe mama yangu pale alipolala amke. Umeelewa? La. La. Sasa naenda hospitali nikute mama yangu bado kalala.
Kwa nini umeniharibia picha yangu?
Dola, kwa mateso unayonipatia, naomba uishie hapa. Hakika umenifunga kwenye gereza ambalo hamna mtu kunisaidia.
Nakuuliza, kwa nini umeniharibia picha yangu? Unajua ni mtu gani nilikuwa naongea naye?
Sijui ulikuwa unaongea na nani. Ila Dola, tumia uzuri wako kusafisha mabaya niliyokukosea.
Haujasikia kama mimi naongea na simu? Kwa nini usipige hodi? Ungepiga hodi ungepungukia nini?
Dola, nisamehe kwa kuonekana kwenye picha yako. Please mine, nakuomba usiniache gizani.
Sio gizani. Awamu hii utaacha paka kwenye moto. Wewe endelea kunisumbua. Nitokee hapa.
Wewe ni mzuri, unavutia. Sijaanza kukupenda leo Dola.
Kupenda huwa napenda mara moja. Ikijirudia hiyo ni pancha. Halafu Konki, nilishakwambia wewe kwangu bado ni mtoto. Yaani ni mdogo wangu mimi. Hapo ulipo tu nanukia maziwa mama yako. Halafu unasema unajua kupenda.
Lazizi, mapenzi angalia ukubwa wala udogo. Mimi ni mtoto lakini nakupenda. Naomba nikubalie.
Huo upendo unaotaka kwangu mimi, jipende kwanza mwenyewe. Kwa sasa hivi mimi nipo likizo kwenye jambo linalohusiana na mapenzi.
Usiwe hivyo Dola. Kumbuka, wewe ni furaha katika moyo wangu.
Toka hapa nimalize kazi yangu, unaniletea nuksi.
Lazizi, umesahau kwamba wewe ndio sababu kubwa ya kukaa mimi hapa kwenu.
Humu ndani nilikuleta kama mlinzi. Wenye nyumba tusharudi, inakupaswa uondoke.
Hapana, mimi sio mlinzi. Mimi ni mpenzi wako ninayekupenda kuliko hao wengine.
Kupenda penda.
Abe, abe. Mimi hapa. Shikamoo. Shikamoo. Bosi Kichefuchefu. Shikamoo.
Unanikimbia?
Mimi? Hamna bosi Kichefuchefu. Sema tu kuna kitu nimesahau nyumbani nilikuwa nakifuata. Mimi siwezi kukimbia, alafu isitoshe wewe ni ifi yangu. Siwezi kukimbia kabisa. Vipi? Ulikuwa unakuja kunitembelea nyumbani? Au ulikuja kwa kaka? Eh?
Nasikia nyumbani kwenu kuna msiba.
Msiba? Ndiyo, msiba ulikuwepo. Wifi yangu alikufa. Sio wifi yangu. Ile ni mwanamke aliyekuwa anamtaka kaka ile. Ameshatangulia mbele za haki. Yaani kakupisha wewe, piskali ya warembo duniani.
Nimepita mtaani, nimesikia watu wakizungumza kama mimi ndo nimemuua.
Jamani, watu maskini ya Mungu. Mtu kafa kwa sababu ya kutoa mimba, wanaanza kupakazia mabaya. Nani kakupakazia mambo machafu? Nikamuonyeshe show. Haiwezekani wifi yangu wanaanza kumpakazia mambo mabaya. Hata sio wewe uliomuua. Amekufa na maradhi yake. Eti umemuua bosi Kichefuchefu. Hivi ukimwangalia bosi Kichefuchefu anaweza kuua mtu? Yaani wewe huwezi kuchinja mtu. Bosi Kichefuchefu.
Nasikia Asia, wewe ndio uliyemleta pale nyumbani.
Asia? Asia mimi sijamleta, mama ndo kamleta.
Asia ana kazi gani pale nyumbani? Anyway, Asia wewe ndio uliyemleta pale nyumbani. Naomba aondoke mara moja pale.
Mimi nitamfukuza, wala hata usijali.
Siku nyingine tukikutana, sitaki unikimbie. Mimi sio mnyama, sinuki. Haya, umesimama, nimekupiga, nimekugusa. Kinachokufanya ukimbie ilikuwa ni nini?
Hapana bosi Kichefuchefu, mimi nilihisi mama ananiita, nilikopo nimeenda kumsikiliza, sija kukimbia hata kidogo.
Sitaki. Acha tabia zako za ovyo ovyo.
Sawa. Asia, ujue ni rafiki yangu na tumeishi mimi na wewe kwa muda mrefu. Kwani utarudi kijijini lini? Na ukizingatia uwe ni mtoto wa kike, labda wazazi wako wanakuhitaji ukawasaidie baadhi ya kazi. Na ukiangalia kwa umri uliokuwa nao unapaswa uolewe. Labda huko baba yako na mama yako wanategemea kukuozesha ili wapate mahari. Hasa wewe upo huku mjini, unategemea mama yako na baba yako, unaweka katika wakati gani? Fanya mpango kawasalimia wazazi wako. Au unasemaje? Nimekukasirisha? Pia ukizingatia hapa mjini hakuna wanaume waoaji, bali wanataka kuwachezea watoto wa kike. Ila ukienda kijijini utapata mwanaume mkulima, mfugaji, furaha ya moyo wako.
Kwenye jambo la kuondoka, wewe hata usijali. Mama akitoka hospitali, si tutaondoka.
Asia, tambua huyu ni mama yangu na hapa alipo ni kwa watoto wake. Kwa hiyo usitarajie kuondoka na mama yangu. We kama unaenda, nenda kivyako.
Dola, mimi nilikuja na mama na tulikubaliana tutaondoka wote. Hivi atajisikiaje endapo akirudi afu asinikute? Nitakuwa nimeleta picha gani?
Sisi kama sisi, ili jambo mama kuumwa, atarudi lini kijijini, Wewe tuachie sisi. Wewe fanya mpango, wewe uondoke. Au wewe nyumbani kwenu umeua, hauna ndugu yoyote? Wewe umekaa huku mjini muda mrefu, hujaenda kusalimia ndugu yoyote. Hivi watakuhesabia kama upo duniani?
Dola, inaonekana kuna kitu nakunyima nikiwa hapa eh? Labda nakula sana au nakubana. Sasa kwa taifa yako siondoki mpaka mama atakapotoka hospitali.
Sasa Asia, tukisema mama kafa je? Na wewe hautaondoka?
Siondoki mpaka mama atakaporudi kutoka hospitali.
Sawa. Tumsubirie wewe mama apone. Ila mimi nikupo na kushauri. Kama nimekukwaza, nisamehe.
Bosi wa siku hizi. Ngoja kwanza. Jamani. Huyo si nimemwona bosi Kichefuchefu hapa? Eh? Ina maana unataka kuniambia mimi siku hizi kila nikitembea namwaza bosi Kichefuchefu?
Kapipi.
Bosi Kichefuchefu, hizi mambo si nishakukataza? Utokee huku, utokee kule. Unataka kuniua eh? Eh? Nakuuliza, unataka kuniua? Umerudia tena. Tena umerudia, si ndio?
Nilikuwa sifahamu kama ni wewe.
Unataka kuniua?
Kapipi, umeamua kumwambia Asia kama mimi ndo niliyemuoa Sumaiya?
Mimi hapa. Mimi ndo nimemwambia Asia kwamba wewe ndo umemuoa Sumaiya.
Ndio, wewe ndo Kapipi.
Yaani mimi sijasema chochote. Na sina mpango wa kusema chochote kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilikuomba iwe siri yetu. Sina mpango wa kusema chochote kwa sababu mimi mwenyewe nilikuomba iwe siri yetu na asijue mtu yoyote. Afu leo hii niende kumwambia Asia nigundue nini au yeye agundue nini au asaidie nini?
Na kama hujamwambia, alifahamuje kama mimi nimemuoa Sumaiya?
Yule huaga na ndoto za ajabu ajabu, atakuwa ameota naishi. Lakini bosi Kichefuchefu, mimi nilikuwa naomba nikupe kazi nyingine kama hutojali.
Kazi gani unataka kunipa mimi? Na wakati kunipa kazi nasikia mtaani wanaongea kama nimefanya kitu kibaya.
Hii sasa hivi nitakulipa pesa, nitakupa mshiko. Naomba unisaidie.
Ni kazi gani hiyo?
Nataka umuoe Asia.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.